Vladimir Putin hataki mchezo kabisa na wahuni wa NATO wakiongozwa na kiranja wao Marekani. Angalia hapa, yaani Umoja wa Ulaya uko tayari kumsaidia Ukraine, lakini hawapo tayari kuingia vitani na Urusi. Yaani Umoja wa Ulaya na Marekani ni mbwa anayebweka, na hii ina maana ya kwamba wazungu wanaogopa kuingia vitani na Urusi, maana walifanya makosa mwaka 1939 dhidi ya Adolf Hitler. Vikaibuka vita vikaua uchumi wa umoja wao. Mpaka leo kilichobaki ni Umoja wa Ulaya kuisaidia Ukraine, lakini sio kuingia vita, na hii ni baada ya Urusi kusema ya kwamba atapiga kumoyo. Changamoto ni kwamba je, Marekani ataisaidia Ukraine mpaka lini? Maana kinachoonekana hela zinazopelekwa Ukraine ni nyingi mno. Hii ina maana kwamba uwezo wa kiuchumi wa Ukraine ni mdogo sana, kwamba hawawezi kuendelea na vita bila kusaidiwa. Lakini naona mgogoro umeanza kuibuka katika namna gani ya kuisaidia Ukraine. Wanataka kuidhinisha bilioni 40. Ni pesa nyingi kuzitoa ndani ya miezi mitatu tu, ni kiwango kikubwa sana cha pesa. Na siku za usoni huenda huu msaada kwenda Ukraine ukaja kumletea matatizo Joe Biden. Lakini Joe Biden mwenyewe pia hataki kukubali shida hiyo. Juzi habari iliyopostiwa kwenye ukurasa wa Swahili BBC ilikuwa inaonyesha rais wa Marekani Joe Biden amesaini sheria ya kuwakodishia au kuwakopesha Ukraine vifaa vya ulinzi. Ukiona hivyo ujue huko kimeumana. Lakini nikukumbushe pia kuwa askari wa kikosi cha Ukraine waliojeruhiwa na kujificha kwenye kiwanda cha chuma cha Azovstal kwenye mji uliozingirwa wa Mariupol wameomba msaada kutoka Umoja wa Mataifa na shirika la Msalaba Mwekundu, wakidai ni wajibu wa mashirika hayo kuwasaidia.
Tunatoa wito kwa Umoja wa Mataifa na Shirika la Msalaba Mwekundu kuonyesha ubinadamu wao na kuthibitisha kanuni za msingi ambazo ziliunda mashirika hayo kwa kuokoa watu waliojeruhiwa ambao si wapiganaji tena.
Ilisema taarifa iliyochapishwa kwenye channel ya Telegram. Taarifa hiyo iliambatana na msururu wa picha kuonesha kikosi cha Azov waliojeruhiwa. Marekani na military base zake. Moja ya silaha kubwa ambazo mataifa makubwa yanajivunia ni kuweka kambi za kijeshi, military base, katika nchi mbalimbali ulimwenguni. Military base ni umiliki wa vifaa vya kijeshi, silaha, mitambo, majeshi na kuendelea, ambavyo vinawekwa katika mataifa mbalimbali na nchi zenye utajiri na ushawishi mkubwa duniani kwa lengo la kujiimarisha kiulinzi. Marekani anaongoza kwa kuwa na military base nyingi zaidi duniani. Mpaka sasa ameshaweka kambi za kijeshi katika nchi takriban 80 kwenye kila pembe ya dunia. Hili halijawahi kutokea tangu kuumbwa kwa dunia. Ndio maana mataifa kama Russia na China wanazidi kujiimarisha kijeshi mara mbili zaidi ya vile ambavyo Marekani wanafanya. Mara zote Marekani hutumia mwanya wa magaidi kupeleka hizi base kwenye sehemu husika. Kwa takriban miaka 20 iliyopita, Marekani wametumia dola bilioni 100, takriban shilingi trilioni 22, kujenga base mpya za kijeshi kwenye nchi ya Iraq na Afghanistan. Uwepo wa kambi hizi kwenye kila kona ya dunia kumemfanya Marekani awe na kiburi haswa na kuanzisha vita katika nchi ambazo ajenda zao kama taifa zinagoma kupenya au kukataliwa kabisa. Nadhani unaanza kukumbuka sasa baadhi ya wahanga ambao walipigwa vibaya sana na jeshi la Marekani kwa sababu ya migogoro ya kimaslahi: Afghanistan, Iraq, Libya, Yemen, Somalia na wengine wengi. Nadhani sasa utakuwa umeanza kunipata kwa nini rais wa Russia Vladimir Putin anakuwa mkali sana kuhusu Ukraine kujiunga na Umoja wa Ulaya pamoja na NATO. Marekani amesaini mkataba mwenza, Joint Military Contract, na jeshi la NATO, hivyo ana majeshi yake ambayo yanashirikiana na Umoja wa Ulaya kupitia NATO. Cha ajabu na kushangaza, mshirika huyu ambaye ni mwalikwa tu ndio anaongoza kuwa na idadi kubwa ya wanajeshi kuliko wahusika wenyewe. Marekani ana wastani wa wanajeshi milioni 1.5 katika jeshi lote la NATO. Moja kati ya military base kubwa sana ambayo Marekani imewagharimu pesa nyingi ni ile ya pale Saudi Arabia. Unajua ni kwa nini? Saudi Arabia ndio nchi ya kwanza duniani kwa uzalishaji wa mafuta. Unadhani Marekani ameweka military base yake bure pale? La hasha, amepeleka base yake kwa sababu kuna uhakika kupata mafuta. Wanaharakati wa Saudi Arabia Walipiga sana kelele kuhusu uhujumu wa viongozi wao kwa kuruhusu uwekwaji wa mifumo ya mabomba yanayopeleka mafuta moja kwa moja kutoka Saudi Arabia hadi Marekani. Leo hii jamaa wana akiba ya kutosha mafuta, oil reserve, kwa takriban mapipa milioni 714 ya kutumia miaka kibao. Lakini cha ajabu wao hawazalishi mafuta kwa ujazo mkubwa. Unadhani wanayatoa wapi? Akili kumkichwa. Mgogoro huu wa kimaslahi baina ya Saudi Arabia na Marekani ulisababisha kifo cha mwanaharakati na mwandishi nguli wa habari za kisiasa Jamal Khashoggi kuuawa kinyama sana miaka 3 iliyopita kwa sababu ya kufuatilia na kufukunyua madudu yanayofanywa na Marekani nchini humo. Kuna madhara makubwa na hasara nyingi ambazo Marekani wamezisababisha katika mataifa mbalimbali kwa kuanzisha vita huku wakizitumia hizi military base kufanikisha ajenda zao. Tangu mwaka 1980 kambi za kijeshi za Marekani, military base, ambazo zipo Mashariki ya Kati zimetumika kushawishi vita mara 25 katika mataifa takriban 15 yanayopatikana katika ukanda ule. Kwa upande wa Afrika ndo usiseme kabisa, jamaa wana kambi za kijeshi kwenye nchi takriban 46. Nadhani wanajiandaa kumaliza kuweka bezi zao kwenye nchi 9 zilizobaki ili walimalize bara lote la Afrika. Haya yote yanatokea kwa sababu ya kuvunjika kwa Umoja wa Kisovieti USSR na muswada wa Warsaw, Warsaw Pact. Kuvunjika kwao ni moja ya sababu ambazo zimeifanya Marekani kutanua mbawa kwa kuzidi kuweka bezi nyingi za kijeshi ulimwenguni. Mwisho. Shukrani kwa Mpoki Buya Kamina Mwandagasia. Shukrani kwa Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Imehaririwa na Isaya Benson Mwakilembe. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.
Защита Родины, когда решалась ее судьба, всегда были священны. Россия призывала Запад к честному диалогу, к поиску разумных, компромиссных решений, к учету интересов друг друга. Все напрасно. Страны НАТО не захотели нас услышать. В открытую шла подготовка к очередной карательной операции на Донбассе, к вторжению на наши исторические земли, включая Крым. В Киеве заявляли о возможном приобретении ядерного оружия. Блок НАТО начал активное военное освоение прилегающих к нам территорий. Таким образом, планомерно создавалась абсолютно неприемлемая для нас угроза, причем непосредственно у наших границ.
Снаряд, але жоден ворог не зміг пустити у Нема окупанта, який зможе прижитись на нашій вільній землі. Нема загарбника, який зможе панувати над нашим вільним народом. Рано чи пізно ми